Dini ya Kikristo duniani waliadhimisha sikukuu ya Pasaka kukumbuka kifo na ufufuko wake Yesu Kristo. Lakini miezi mitatu baadaye, Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Tongaren anaadhimisha Pasaka yake, sherehe zitakazochukua muda wa siku 3, huku waumini wa dini la New Jerusalem wakitarajiwa kusherehekea kwa siku 3 mfululizo. Mwanahabari wetu Wanji Sostin amehudhuria sherehe hizo za Pasaka na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Saa 2 asubuhi katika boma la Eliud Wekesa almaarufu Yesu wa Tongaren, matayarisho ya siku 3 muhimu za kukesha za Pasaka zimepamba moto tayari kwa maadhimisho. Waumini na wageni wanaingia mmoja baada ya mwingine. Mwalimu Yesu anatueleza mbona Pasaka yake ni tofauti na ile iliyokuwepo mwezi wa 4 iliyoadhimishwa na ulimwengu mzima.
Tangia 2009 mwezi wa sita hapo kuendelea, kasi hii ikaanza katika nchi ya Kenya na katika ulimwengu huu. Pasaka ya mwezi wa 4 hiyo ni Pasaka iliyo kinyume na sheria, maana ni Pasaka ambayo watu wanasherehekea mauaji. Na hiyo haikubaliki na mimi mwenyewe Yesu wa Tongaren.
Na ile Pasaka ya mwezi wa 4 hiyo ilikuwa Pasaka ya vilio na maombolezo, maana mwana wa Mungu alisulubishwa mara moja tu, na vile alivyorejea tena hii mara ya pili ni furaha kwa wale wanaomngojea, ni furaha kwa wale ambao wanatarajia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maana jueni ya kwamba hizi nyakati ni za mwisho.
Hapa kuna moto ambao umewashwa, moto huu ukiwa umezingirwa kwa vijiti 12 vinavyosimamia manabii 12 wa Yesu. Baada ya mifugo kuchinjwa, Yesu hutoa hapa sadaka maalumu kwa kuteketeza sehemu fulani ya utumbo hadi kuungua.
Hayo mafuta yanateketezwa ya kufunika matumbo ama na zile fiko mbili, hiyo inaashiria ya kwamba ni kazi yake Baba Mungu. Maana yake tunampendeza Mwenyezi Mungu katika matendo kwa ajili ya kujitoa, kumshukuru. Tunapokusanyika hapa watu wote tukifurahia hii sherehe, kila mmoja anapotoka mahali hapa akiwa mgonjwa anaenda kama amepona.
Na kabla ya ng'ombe wanaochinjwa kwa Pasaka ya Yesu, ni sharti mifugo hawa wakae kwa utakaso siku 14 ili kuosha dosari walio nayo. Kando na mifugo, kuna wale waumini ambao hutoa wana wao wa kwanza ili kutumikia kanisa.
Hata kabla tena ya siku ya kuchinjwa kufika, wanyama watakaa katika utakaso siku 14. Na maandiko yanasema hivi: kama mtu anatoa sadaka ya amani na sadaka yake ng'ombe dume au jike, basi mnyama huyo asiwe na tosari. Hawa wanyama wanaotolewa mahali hapa hawawi na tosari yoyote.
Wafuasi wake Yesu wameshikilia imani ya mwalimu wao, huku wakishinikiza waumini wa dini ya Kikristo kote nchini kumkubali Eliud kama mwokozi wao.
Sisi hapa tukiwa wanafunzi wake Yesu tunafurahia jinsi ametuleta katika mlima mtakatifu, maana hili jambo kwa ajili ya dunia hii si rahisi kwa wengi. Ndiposa mnaona kuna utofauti.
Ni wengi wataona ni mzaa, lakini yote ni kazi yake Baba Mungu. Kwa sababu niseme hivyo, ni siri kubwa sana. Hata nami haikuwa rahisi kuamini ni Yesu, lakini kwa ajili ya kupitia kwa mafundisho na kwa maonyo na maono, nami nikasadiki ni Yesu.
Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Bungoma pia walifika hapa ili kushuhudia.
Ningependa kabisa kukaa hapa mpaka hiyo siku 3 zitakapoisha, kwa maana ningependa kujua kwa nini inaendelea hivyo na nini kitakapofanyika ama ni kipi kizuri kinachoendelea katika boma hili.
Mimi nimekuja tu kushuhudia juu Pasaka yenye tunajua ni mwezi wa 4 tarehe 1. Saa hii ingine tunataka tujue mbona hiyo iko tarehe 1 alafu hii mwezi wa 7.
Inaweza kuwa na ujumbe upi kwa wale waumini ambao wanaamini kwamba Pasaka tu ni mwezi wa 4 na ila sio mwezi wa 7 kama ilivyo kwa hili dhehebu la New Jerusalem Tongaren?
Kwa waumini ama watazamaji ambao watakuwa wanatazama hii video ama huu ujumbe, mimi Mwalimu Yesu nimekuja na sheria kutoka mbinguni.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.